Iko on.
Yeah.
Mwanamichezo, mbele yako ni kikosi cha klabu ya Young Africans kikiwa kinaendelea na mazoezi ya kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa wa marudiano hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja huu wa Amani Complex, mchezo ambao tutashuhudia Januari 31. Sasa hapa mbele wanaonekana nyota mbalimbali ambao wanaendelea na mazoezi haya ya mwisho, ikiwemo nyota Clement Mzize. Kama ambavyo unashuhudia, kwa muda mrefu hatujamuona kwenye mchezo kutokana na majeraha ambayo alikuwa akimsumbua. Sasa jambo zuri ni kwamba yupo kwenye mazoezi ya mwisho ambayo Yanga wanayafanya kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Swali ni je, atakuwepo kwenye mchezo huo ama ni namna gani? Lakini kwa namna ambavyo wanashuhudia, anaonekana na yeye yupo kwenye hiki kikosi na anaendelea na maandalizi kama ambavyo nyota wengine wanafanya.
Depu huyo hapo.
Lakini pia yupo Depu kama ambavyo wanashuhudia akifanya makubwa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia nyota kama Lassine Kouma, japo kwa muda mrefu pia hajapata nafasi ya kuonekana, lakini nadhani yupo kwenye mipango ya kocha Pedro. Wapo pia nyota mbalimbali, Starboy kutokea Uganda, ingizo jipya kabisa katika dirisha hili dogo la usajili, Allan Okello pia yupo hapa. Bana Dedo, umemwona Allan Okello Starboy?
Nimemwona Allan Okello, moja kati ya ingizo bora kabisa katika dirisha hili dogo, akija akisaidia Young Africans. Namna ambavyo umeona katika michezo michache ambayo amecheza ameonekana kuwa na impact kubwa sana, na bila shaka nikitazama hapa namna ambavyo mazoezi yanaendelea, Young Africans unaona kwamba wana hali, wana ile hamasa, lakini kitu ambacho nimekigundua inaonekana ndani ya dakika 20 za mwanzo kesho kutakuwa na pressure kubwa sana kwa namna ambavyo hili zoezi linaendelea, wachezaji wote wamechangamka, wanapiga mbali sana nje ya box huko.
Tuendelee.
Wapo wanaendelea hapo nyota wote wakina Pacome, Pedo, Zouzoua. Yeah.
Anaonekana pia Yao Kouassi yuko hapa akiwa anaendelea na mazoezi, lakini pia Asinki, Mohamed Hussein, Emmanuel Manengo, unamwona Duke Abuya.
Wote hao mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na viwango bora katika siku za karibuni, lakini yao katika mchezo ambao umepita aliingia kipindi cha pili na akaonyesha uhai na kiwango bora sana. Bila shaka huenda mwalimu katika mchezo wa kesho akaamua labda kuanza naye.
Muda wa mazoezi hapa tutapata kwa uzuri zaidi kama ambavyo unashuhudia wakiwa wanapata break baada ya mazoezi makubwa. Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme na yeye yupo kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kinaendelea na mazoezi hapa. Anaonekana Chadrack Isaka Boka, Dickson Job
Na kitu ambacho Latifa nimekigundua katika mchezo ambao Young Africans anacheza hapa katika uwanja wa Amani Complex, amekuwa na matokeo bora sana. Je, kesho sasa ataweza kufanya mwendelezo wa matokeo yake ukilinganisha katika mchezo ambao umepita, aliweza kupoteza ugenini, lakini anakuja hapa kwenye uwanja ambao amekuwa na mwendelezo nao bora. Lakini kitu ambacho kimenivutia wananchi, mashabiki nje ya uwanja wamejaa wengi sana kuja kuanikiza ushindi, lakini kuandaa mipango kwa ajili ya kushangilia, vikundi mbalimbali vimejazana bwana. Golikipa hapo Djigui Diarra.
kama ambavyo unashuhudia. Na hapo wenyewe wanaita Guantanamo Bay. Yaani gereza.
Guantanamo Bay, ni kweli wanastahili kuita Guantanamo Bay kwa sababu consistency ya matokeo katika uwanja huu imekuwa ni ya mwendelezo, wanapata matokeo mazuri kila wanapocheza michezo ya kimataifa. Kwa hiyo wana haki ya kupata Guantanamo Bay kwa sababu Guantanamo ni sehemu ambayo inatoa adhabu.
Fundi anafunga, anakaza kamba za viatu, mazoezi yaendelee. Unamuona?
Pacome Pedo Zouzoua.
Na kwenye mechi ambayo Young Africans ilipata sare ya 1-1 dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni yeye ndiye ambaye alisawazisha lile goli. Unalikumbuka?
Na nalikumbuka lile dakika za jioni kabisa akichomoa jitihada binafsi. Kwa hiyo ni moja kati ya tunasema wale key player wa Yanga ni huyo hapo Pacome Pedo Zouzoua. Al Ahly wanatakiwa wawachunge sana siku ya kesho.
Asante.
Good, boys. Yalla, let's go. Come on, boys. Let's go, boys. Come. Good mood and good. Good performance. Yeah. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moja.
Go guys, here. Ready. One. Change sides, open up to the side. Let's go. Open in 3, 2, 1.
Change sides, forward, let's go. Push it, push it, push it, in three, keep going. 2, 1, open side, let's go. 3, 2, 1, let's go, Carls. Push back, push back, push back. 3, 2, 1. Thank you guys. Keep us, thank you. Let's go there. New. Guys, lift the ball.
Good, Okello, good boys. Yalla, let's go. Come on, boys. Let's go, boys. Come. Good mood, good. Good performance. Yeah.
3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moja. Go guys, here. Ready. 1. Change sides, open up to the side. Let's go. Open in 3, 2, 1. Change sides, forward, let's go. Push it, push it, push it in 3, keep going. 2, 1. Open side, let's go. 3, 2, 1. Let's go, Carls. Push back, push back, push back. 3, 2, 1. Thank you guys. Keep us, thank you. Let's go there. New. Guys, lift the ball.
Good, boys. Yalla, let's go. Come on, boys. Let's go, boys. Come. Good mood, good. Good performance. Yeah.
2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moja. Go guys, here. Ready. 1. Change sides, open up to the side. Let's go. Open in 3, 2, 1. Change sides, forward, let's go. Push it, push it, push it in 3, keep going. 2, 1. Open side, let's go. 3, 2, 1. Let's go, Carls. Push back, push back, push back. 3, 2, 1. Thank you guys. Keep us, thank you. Let's go there. New. Guys, lift the ball.